Karibu sana mtu wa Mungu katika kipindi chetu hiki cha Unyakuo ambacho tutakwenda kusikiliza na kujifunza kwa habari ya unyakuo tukiwa katika nyakati za mwisho na za jioni za kurudi kwake mwana wa Adamu mara ya pili kuja kulinyakua kanisa. Leo ninapenda tuungane na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kutoka jijini Mbeya wa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili ambaye atatuelezea sifa za watu ambao watanyakuliwa, sifa ambazo Biblia inataja kuwa ndio watu ambao Yesu akija kwa mara ya pili atawanyakua au atalinyakua kanisa lenye sifa hizo. Hebu tumsikilize tuweze kujua kwa undani zaidi.
Mimi Mungu akinipa kazi ya kunyakua, aseme kunyakua, tumia Biblia hii. Sinyakui hata mmoja tuliomo duniani sasa hivi. Sinyakui hata mmoja, yani hata mimi. Nasema hapana, kama kipimo ni Biblia hii, kanisa tukufu lisilo na mawaa, lisilo na ila, na kwamba utukufu uliokuwa juu ya Musa ulikuwa mdogo kuliko utukufu tunaotakiwa kuwa nao sisi. Kwa hiyo inatakiwa tuwe na utukufu kuliko wa Musa. Mungu, nataka nitumie Biblia hii. Kanisa liyo tukufu. Sijaona mwakandiali yoyote. Sijaona. Kama tutumie Biblia hii kunyakua, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala wa wala kunyanzi, bali takatifu. Tutumie Biblia hii. Mimi kinachonisikitisha ni lifestyle na fikra sisi tunaoishi sasa kuziona zimekoma, zimeishia hapo. Ingia kwa Pentekosti wanasema tunasubiri parapanda. Wewe unasubiri parapanda wewe? Dalili zote zimeonekana, mwana wa Adamu yu karibu, na wewe unamsubiri, amekupania. Na hakikishia. Mwambiage watu wanasema Yesu anarudi, wanasema na akirudi amekupania, na akirudi atakuunguza kweli kweli. Akina wewe kulikuwa na haja tu, ikiwezekana mwambie usije. Usije. Kwa sababu kama kipimo, mimi nachoambia kipimo, kama kipimo Yesu mnayesema atakuja, mmemsoma ni kwenye hii Biblia. Kuna maandiko ambayo huwa nataka mwe mnajifunza sana. Kwa nini yaliandikwa kwamba kama ilivyotokea wakati wa Nuhu, waliangamizwa watu wote, wakapona watu watatu, watu nane. Kama ilivyoandika wakati wa Sodoma na Gomora, waliangamizwa watu wote, wakapona watu watatu. Na ikaandikwa, imeandikwa ili iwe mifano kwetu. Hiyo neno mungelifikiria sana sana kwamba inawezekana kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Niwaambie jambo ambalo dunia hautalikubali. Hata mimi moyoni nasema Mungu, kwa tupite wapi? Ili nisemalo hapa hautalikubali. Haulikubali hili. Haulikubali. Ila nakwambia hivi, kwenye hii dunia hii dunia usikashangaa hawajafika watu watatu hapo. Hii dunia hii nasubiri unyakuo.
Ndio maana mimi naambia watu watashangaa sana, watashangaa sana. Parapanda imepiga. Imepiga kwa mwaliko wa malaika. Alafu wote tunaonana tu. Alafu wote tunaonana tupo. We, mimi nipo. Hujaondoka? Sijaondoka. Sijaondoka. Hebu twende kwa Rune tukaangalie kama ameondoka, na mkuta naye yupo. Sema nilikuwa nadhani ni parapanda, kumbe ulikuwa muujiza tu na maajabu ya Mungu. Lakini mlio huu tumeona namna zote ambazo dunia haijawahi kuona kitu cha aina hiyo. Wote tumeona, kwa sababu nikwambia haji kama mwivi. Haji kama mwivi. Haji kama mwivi. Anamuogopa nani? Anamuogopa nani aibe watu wake? Anamuogopa nani? Swala ni kwamba atakuja wakati ambao watu hawakuwa na maandalizi. Lakini haji ile tu, si mnatembea na meli, mnatembea amechukuliwa meli, wewe umeachwa. Si mmelala na Zawadi, amechukuliwa Zawadi, wewe haji hivyo. Anakuja hivi hivi na namna tu ambayo wewe mwenyewe unavyojiangalia unayaona matendo yako kwenye screen anayeshuka nayo na matendo ya aliyowachukua. Mashamisho wa huko. Wewe mwenyewe mimi sio wa kunyakuliwa. I say, ila nikijitahidi tu, ona pale pale ningefanya hivi pale, kwa sababu inakuja screen na kuonyesha maeneo yote uliyopwaya, maeneo yote uliofungua mlango ukawa ukashindwa kufikia ile piki, unayaona yote. Tendo lile pale lilikuwa upite hapa, uliogopa. Ilikuwa uombe hapa, ukajihurumia. Ulikuwa ufunge hapa, kufunga hapa kukuwezeshe pale, ukaogopa, ukaona ni kama unautesa mwili. Ilikuwa ujilipue lile jambo pale, useme, ufanye, utende. Unaona, mwisho wa siku unasema hapana, nimezidi sana kiburi, nimezidi sana ukaidi, misho wa huko sio huko. Kama kuna huruma nyingine utanisaidia, unajua wewe, lakini kwenye kipimo hicho najaribu kusikitika tu kwambia, unyakuo ukitokea kwa mujibu wa Biblia hii, unyakuo ukitokea leo, na hakikishia mtakataa kwamba hajajapo kunya. Mtakataa kwamba hajajapo kunya. Nawaambia kama mzaa, mtakataa kwamba, kwa sababu wote hawa kina Dodi utawakuta wako stationary. Akina Sanga na mke wake utawakuta wapo tu, wapo wanasubiri ibada ya jioni. Kama imetokea mchana. Akina nakuhakikishia mtapiga simu na kuta zote zinapatikana. Na anapokea. Hujaondoka. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuuliza wewe hujaondoka? Sijaondoka. Mwisho wa siku mnasema nimempigia pia na Yora mkule Dodoma na Martin nikakuta nao wapo. Nikapiga Dar es Salaam kwa kina Elbeti. Nikakuta Elbeti naye yupo, Super Sub yupo, Elena Emi yupo. Akina Yusuf, akina Samuel wote nimekuta wapo. Dickson nikakuta naye yupo kwenye duka lake. Esther wa Mloni nikakuta naye yupo. Sema itakuwa Yesu alikuja tu kutangaza kwamba unyakuo huu karibu. Itakuwa alikuja kuonyesha tu kwamba unyakuo huu karibu. Naambia tucheke sana, tucheke. Tucheke tu, tucheke. Lakini nakuhakikishia. Nakuhakikishia. Huenda kipindi ambacho kinaonekana kimeachwa. Huenda kipindi hiki kimeachwa maalum. Huenda kipindi kinachoonekana kimeachwa, huenda ni maalum sana. Mimi na wewe tufanye jambo. Lakini swala la kwamba si mtanyakuliwa, vizuri sasa hivi ni wabishi, lakini mimi nitaenda.
Hata iweje mimi naenda, mimi naingia. Nenda tu baba, nenda. Nenda. Nenda tu kaingie. Ila ukweli ni kwamba baba zetu ambao tuna uhakika waliingia, pia walikuwa na maisha kwenye hii dunia, ni kipande kikubwa cha mbingu. Yaani walikuwa na maisha kwenye hii dunia, hata akiwa tu hapa duniani unamuona huyu yuko mbinguni. Mpaka wakati mwingine ukimuona anakula unasema, ah, na huyu anakula. Wako watu wameishi, bila shaka na wewe umewahi kuona. Mimi jana tulikuwa TikTok na mama akasema leta chakula hapa hapa nilage. Sijui kwa sababu hawakuingia wengi, lakini nitegemea wawemo hata wa kusema hajui kutafuna. Hatafuni vizuri. Ida wawemo hata wa kusema Mbarikiwa naye anakulaga. Anakula cha hicho. Wengine walianza kupiga kelele, mpe soda asija kapaliwa. Anasema mi kweli wa duniani. Wananiwazia tu kupaliwa. Yaani wanaona nina uhalali wa kukandamiza uwali, wa kusokomezea uwali. Anasema mpe na soda. Mpe na soda sija akakabwa. Lakini ukweli ni kwamba tunahitaji kuwa ni watu ambao mpaka watu wakushangae. Ukiona kuna kitu umekula, wanashangaa na huyu anakula. Sisi tunajua wa mbinguni. Piga hesabu kwa mfano Yesu amefufuka. Watu wamefunga mlango, anaingia. Anategea tu amefunga ndo anaingia bila kutumia mlango, kama mchawi wa Nigeria. Alafu anafika mahali anasema mna kitoweo hapo? Hatuna, hebu vueni. Anavua, anasema hebu chomeni hao sana. Na wachoma, anasema nipeni kipande. Unamwamini wewe? Unamwamini wewe anayekula kipande hapo? Anaingia penye ukuta, anaingilia penye ukuta. Analia vinaenda wapi? Anakula vinaenda wapi? Hafanani na chakula. Lakini sio sisi. Ratiba iko pale pale kwamba chakula cha jioni baba. Wanajua tu utapiga. Alafu kwa kipimo stahiki. Na wewe unaishi duniani unajua mimi baba kwa kweli no, mmechelewesha sana. Yaani ratiba sawa. Lakini safari imeiva, tunaenda mbinguni. Nimeambia mara kadhaa mbinguni awali. Mbinguni awali. Sasa ikiwa muda wote njaa inatuuma, mimi nishaambia ikifika kule utashika bawa la malaika. Fika kule utang'ang'ana bawa la malaika nini? Hamna sasa siku ya nne leo. Siku ya nne leo hamna kitu. Ngulia bombishi. Mtakula ikiwa mbichi hivi hivi. Siku ya nne leo. Ha? Ni watu gani ambao hamshtuki? Sema mtu wa Mungu ndo mbinguni uko, sema unakuja huku. Sema hapana, basi nipelekeni tu ambao duniani kule kule. Sema basi kupelekwa tupa tupa kule. Unaona unakuta pilau wali, huku ndo kwenyewe.
Naam, mtu wa Mungu, najua umeshasikiliza kwa makini. Wewe na mimi ni jukumu langu kujiandaa. Je, una sifa kama hizi zilizotajwa hapa za kuweza kunyakuliwa ikiwa Yesu atakuja leo au atakuja saa yoyote? Je, uko tayari? Umejiandaa kwa ajili ya unyakuo huo? Parapanda ikipigwa, je, utaisikia? Mtu wa Mungu, jiandae. Tuko nyakati za jioni. Kristo yu aja kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Bye bye.